Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vya maonyesho ya vyuo vikuu na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kwa takriban wiki nzima kuanzia leo tutakuwa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam kuwaletea maonyesho ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ambayo inawakaribisha wananchi wote kwenye maonyesho ya 15 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Hebu tuwaingize ndani ya viwanja hivi vya Mnazi Mmoja muweze kuona hayo maonyesho ya TCU kwa mwaka huu yametuletea nini, na huku ndani kuna wakina nani na wakina nani. Hapa ndio nimeingia ndani ya viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, mnaweza mkaona kuna mabanda mengi sana ya vyuo vikuu. Sasa kwa vile mabanda hapa ndani ni mengi, tutawapeleka moja kwa moja katika yale mabanda muhimu ambayo yanakufanya wewe mpenzi mtazamaji, kama ni mzazi na kama ni mwanafunzi, uondoke hapo nyumbani kesho asubuhi asubuhi ujihimu na kuja viwanja vya Mnazi Mmoja kwenye maonyesho haya. Karibuni tuwapeleke. Wapenzi watazamaji, kama nilivyoeleza pale nje, sasa ndio tumeingia ndani ya viwanja vyenyewe vya Mnazi Mmoja, na banda la kwanza ni lile banda kawaida la wakala bingwa wa vyuo vikuu nchini, banda la Global Education Link. Na kwenye maonyesho ya mwaka huu pia kama kawaida yao, Global Education Link wamekuja na banda kubwa kuliko mabanda yote. Sasa niwaingize hapa ndani ya banda la Global Education Link, ndio kukutanisha na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdulmalik Mole, atueleze kidogo Global Education Link kwenye mwaka huu wametuletea nini kwenye maonyesho haya ya vyuo vikuu. Abdulmalik Mole, karibu.
Okay, nashukuru sana ndugu Tanzania, Mr. Pascal Mayalla pia kama mtangazaji. Karibuni katika banda la Global Education Link ambalo ni mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi. Na kwa ujumla tu haya ni maonesho ya 15 ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini. Ni maonesho yanahusisha vyuo vikuu mbalimbali vilivyoko ndani ya nchi na stakeholder mbalimbali pia wa university za nje ya nchi ambao wana uwezo wa kushiriki, lakini lengo ni moja tu, kuhakikisha Mtanzania mwenye uhitaji wa kwenda kwenye higher education ama taarifa juu ya higher education aweze kuzifikia. Sisi katika maonesho haya ya 15 Global Education Link, kwa mwanafunzi yoyote ambaye kwa bahati mbaya labda hajapata nafasi leo ya kuingia katika maonesho haya, kwanza afahamu ule udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi katika nchi yoyote anayehitaji. Kwanza uhakika wa udahili upo, hilo la kwanza. La pili ni garantia kumsaidia kuprocess visa upo. Lakini la tatu, kama unavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wenye COVID-19. Kwa kuna baadhi ya nchi ambazo bado vimefunga mipaka, lakini taratibu zake zikoje? Kwa natahadharisha, sio kila application kwenye nchi ya nje kwa wakati huu ni sawa. Ni vyema kuangalia aina ya nchi kutoka kwa wataalamu wa Global Education Link. Tutakwambia nchi hii hata kama sasa hivi wamefunga mipaka, lakini ndani ya mwezi mmoja ama miwili tayari application zimekwisha kuja na wanafunzi, mipaka itafunguliwa kwa ajili ya wao kwenda nje. Ama kuna backup plan za kuanza kusoma kwa utaratibu wa online, halafu baada ya muda watajoin. Kwa kwanza hiyo ni miongoni mwa vitu watakavyopata. Lakini ndani ya banda hili nitawapitisha kwa haraka haraka. Kwanza, mwanafunzi anayekuja ama mzazi anayekuja ama stakeholder yoyote atakutana na university za India. Tunapoongelea university za India ni all the thing. Utapata admission kutoka university za India katika university mbalimbali kwa kozi tofauti tofauti. Nikiongelea kozi tofauti tofauti, kuna wanafunzi wanahitaji kozi za afya, kuna wanaohitaji, na kwenye kozi za afya kuna udaktari pamoja na paramedics. Kwa paramedics kama mnavyofahamu, Wahindi wako katika level ya juu sana kuhusiana na upande wa kozi za afya. Lakini kuna engineering course, Wahindi ni wazuri pia wa IT course, lakini ni wazuri wa kozi za biashara, business accounting. Na kwa upande wa university za India kama unavyojaribu kuona, fee ni tofauti tofauti, kuanzia dola 1000, naongelea ni milioni 2,300,000 za Tanzania, mpaka dola 7,000 ndio the maximum, ambao ni milioni 15. Kwa mwanafunzi anapofika katika maonesho haya, jukumu lake ni moja. Mzazi ama mwanafunzi aseme budget, uwezo wake ni kiasi gani. Usihofie kozi kwa sababu ipo. Usihofie aina ya chuo na facility ambazo ni world class facility kwa sababu zipo. Cha msingi ukifika katika mabanda haya, njoo na matokeo yako ya kidato cha 4, njoo na matokeo ya form 6. Kama matokeo ya form 6 result slip hujapata, njoo na index namba yako, tuchambue na wataalamu wetu. Ikiwa unataka master, njoo na cheti cha degree, tukae chini tujadili.
Ikiwa vyeti viko mbali, njoo hivyo hivyo, kwa sababu matokeo unayafahamu. Tukae tuchambue unahitaji kozi ya aina gani katika chuo cha aina gani. Lakini kwa kupita watu wa university za India wafahamu pia utaratibu wa visa za India unasemaje, malezi kwa wanafunzi nchini India yanasemaje, wanafunzi budget kwa mwaka, kwa mwezi, matumizi, accommodation na mambo mengine, bima za afya zikoje. Haya yote watayakuta kwenye banda la university za India. Na India peke yake university ambazo zilizopo ni zaidi ya university 45 ambazo tunaziwakilisha sisi. Kwa hiyo kwanza wasihofu. Lakini mzazi mwingine atasema hapana, mimi nisingependa India, lakini mimi natamani mwanangu asome UK, natamani asome Holland, natamani asome Germany, natamani asome Poland, ama asome Ukraine, ama asome katika nchi yoyote ambayo iko Europe. Pia atakutana na wataalamu katika banda linalohusiana na nchi hizi. Humo ndani tutachambua kozi, tutachambua utaratibu wa udahili, tutachambua utaratibu wa visa, tutachambua intake zimefunguliwa na wanafunzi wanaanza kuondoka kwenda lini na everything. Kwa hiyo mzazi ama mwanafunzi ambaye anahitaji kusoma katika nchi za Europe, mabanda maalum na wataalamu katika nchi za Europe kama unavyoona, everything is okay. Lakini katika kozi zipi? Ni hivyo hivyo, kwenye kozi za afya, kuna kozi za basic science, kuna kozi za engineering, kuna kozi zozote. Katika upande wa Europe zipo. Lakini kuna nchi kama ya Canada, kuna mabanda kama haya nilina deal exactly na nchi ya Canada, Australia, USA, Caribbean. Manake huko nako kuna wanafunzi wanahitaji. Yeye hataki kabisa kusikia Europe. Yeye anahitaji kusikia Canada, anahitaji kusikia US, anahitaji kusikia Caribbean, anahitaji kusikia Australia. Manake huko nako kuna vitu vya kuchambua, kuna visa zao, utaratibu wa visa, utaratibu wa admission, na kitaka chuo kile, chuo fulani, nataka kujua by when ninaruhusiwa kwenda. Yani wewe cha msingi inuka uliko, mzazi njoo, mwanafunzi njoo, fika hapa, sema unataka kwenda nchi gani, ili ukutane na wataalamu wanaohusiana na nchi hiyo. Lakini nje ya hapo watakutana na banda ambalo linahusiana na masuala ya graduation, kwa sababu unajua sio tu kwenda nje, lakini unapofika nje ya nchi ama umeshapata visa, umeshapata admission, sasa what next? Kuna kitu tunakiita after service, malezi ya kule unakokwenda. Nani anayempokea mwanafunzi kule unakokwenda? Vipi kuhusiana na bima ya afya? Lakini tuchukulie utaratibu wa monitoring katika nchi unayokwenda. Graduation, ukijaribu kuangalia kuna sehemu ambayo wanasema graduation ceremony. Hizi ni service za after service. Maana yake unaweza ukatumia gharama kubwa kumpeleka mtoto nje na mwanafunzi asigraduate vile vile. Ni vitu gani vinavyosababisha wanafunzi kugraduate? Ni vitu gani vinavyosababisha wanafunzi kutokugraduate? Mara nyingi wanafunzi wamekuwa wakisingiziwa sana, kuonekana mwanafunzi ambaye hagraduate basi ni mwanafunzi mkorofi, ni mwanafunzi mtukutu, ni mwanafunzi haingii darasani. No, thank you. Nje ya nchi ni nje ya nchi. Kuna vitu vya msingi ambavyo mzazi anapaswa kuvielewa kabla ya kumake decision, kwa sababu kupata admission utapata, kupata chuo utapata, lakini ni kitu gani kinachoweza kutengeneza sustainability ya mwanao kuweko pale chuoni tangu anaingia mpaka anamaliza. Global tunaamini kugraduate is a process, lakini ni process ambayo inatakiwa iwe kwenye right hand. Lakini pia banda hili kwa wale wanafunzi ambao wamefaulu huko vyuo vikuu vya nje na Mungu amewabariki na wakagraduate mwaka 2019 2020, ambao wamegraduate mwaka huu, changamoto ya COVID-19 ilijitokeza. Kwa hiyo sio wanafunzi wengi waliopata nafasi ya shamra shamra ya kugraduate kule nchini, lakini wanafunzi hawa wako hapa Tanzania, wanahitaji kujoin na wazazi, wanahitaji kujoin na wanafunzi wenzao, marafiki zao, washerehekee kuhusiana na graduation nchini. Kwa hiyo wale nchi ambazo walioenda kusoma, kama ni China, kama ni India, kama ni UK, kama ni Canada, kama ni nani, hao wote tumewaandikia mabalozi wao. Tutakuwa tarehe 19 ya mwezi wa 9 na graduation Mlimani City. Kwa hiyo wanafunzi hao ambao wamesoma nje na wamegraduate na wanataka kusherehekea na wazazi wao nchini, product ni ile graduation ceremony. Itakuwa ni graduation ya kimataifa ya pili kufanyika hapa nchini. Maana yake imefanyika mwaka wa kwanza wa 2019, Mwezi wa 8, na sasa tunafanya mwaka wa pili. Lakini nje tu ya neno graduation, ndani ya graduation kuna nini? Kwa mwanafunzi aliye graduate, kuna swala la job fair. Wanakutanishwa na watu ambao ni waajiri, wanakutanishwa na watu wenye makampuni na fursa mbalimbali, wanakutana wao kwa wao kama wanafunzi. So it is all about networking. Lakini nje ya hapo, katika banda hili pia kuna utaratibu maalum. University zilizoko nchini, inawezekana sometimes wakahitaji kufanya collaboration na university za nje. Ukijaribu kuangalia kwenye upande wa services za university collaboration, unaweza ukakuta university ya ndani inataka kutengeneza mfumo wa kufanya kazi na university ya nje kwa twinning program. Labda mwanafunzi aanze Tanzania miaka 2 akamalizie India mwaka mmoja, aanze India miaka 2 ama Canada miaka 2 amalizie Tanzania miaka 2. Tunaita twinning program. Hiyo service hapa ipo na kuna banda maalum la mtaalamu ambaye anachambua hicho. Lakini not only that, kuna baadhi ya kitu kunaita exchange program za wanafunzi. Unakuta chuo cha hapa kinahitaji at least one semester mwanafunzi akafanye practical sehemu fulani for industrial training. Maana yake programu hizo ziko hapa. Sasa hizi zinawahusu zaidi education institution ambazo zenyewe zimo humu ndani. Kwa hiyo mwenyewe yote ambaye ana chuo kikuu ama college na anahitaji collaboration ya aina yoyote, kuna program za summer program, summer camp. Wanafunzi kama tunavyoona, kuna wazungu tunawaona siku nyingi wanatoka nchini kwao, halafu tunasema wamekuja kwa ajili ya summer camp, lakini wao wanakuja huku. Wangapi sisi tunakwenda kwao? Lakini not only that, kuna program za fellowship. Kwa hiyo upande wa fellowship pia is everything. Kuna watu wako maofisini, watu wako makazini, kwa mfano ni madaktari, lakini wanatamani angalau kujiattach na hospitali za nje ili waweze kufanya jambo fulani. Kwa hili banda pia nalo linawahusu. Kuna wale ambao wana vyuo vikuu, kwa bahati mbaya tangu waanze kufanya program za collaboration, hizo collaboration za vyuo vikuu vya nje hazimachui. Ni nini kinachosababisha zisiwe matured? Sasa hayo mambo kwenye banda hili ni maalum. Sisi tunasema tutaileta dunia hapa Tanzania, afu tutaichukua Tanzania tunaipeleka duniani. Kwa hiyo hakuna swala la wao developed, sisi developing. Zile program wanazozifanya Malaysia, wanazozifanya Ghana, wanazozifanya Nigeria, wanazozifanya South Africa, kwa nini tusizifanye Tanzania? Kwa vyuo vikuu mbalimbali vilivyomo katika maonesho haya, ninawatolea rai, njooni, chukueni hizi program kwa sababu ziko hapa. Na kuna upande kwa mfanya service for corporate, kuna job fair, organizing and HR service, kuna swala la vijana pia. Kuna vijana unakuta kila mmoja anasema au amemaliza chuo kikuu hawaajiriki, au amemaliza chuo kikuu hawaajiriki. No, hawezi kuajirika kwa sababu end of the day katoka shule. Tusimnange kwa kuajirika kwake. Yeye kasoma na amefaulu. Ni jukumu letu waajiri, ni jukumu letu stakeholder kumchukua huyu kijana na kumpitisha kwenye tanuru fulani ili kumwandaa ili sasa aweze kuqualify, sababu hakwenda chuoni kusomea kazi, alikwenda chuoni kupata elimu. Sasa tunataka tu transform elimu yake iende kwenye upande wa employability. Kwa kwanza hatutakiwi kuwalaumu wanafunzi. Sasa dawati hilo nalo hapa lipo, lakini nje ya hapo kama unavyoona kuna kitu kinaitwa education tourism. Hii ni Jail Holiday and Tours, ni kampuni dada ambao ni ya Global Education Link. Huku tumekuwa tukiona kuna masuala ya tourism mbalimbali. Jamani, twendeni, kuna tourism za wanyama, twendeni tukafanye hivi, lakini hatujawahi kuona educational tourism. Unajua kitendo cha wewe ulioko kwenye kampuni private, lakini unataka kwa njia moja ama nyingine uende hata wewe ukatembelee. Kwa mfano tuchukulie tunataka kutembelea mbuga fulani, issue sio kuitembelea tu, we need knowledge. Ilianza lini? Kuna vitu gani ndani? Tupate shule ambayo inatusaidia kuijua ili kuwe kuna msukumo wa kusema twende. Tunapowaona watu wa nje wanapomiminika maelfu kwa maelfu kuja kwenye tourist yetu, maana yake kuna kitu kimekuwa inbuilt katika culture yao ambacho kinawaambia inapofika kipindi cha holiday ama ukitaka kupumzika, hebu nenda kapumzike kwenye vivutio vya 1 2 3 4. Kwa wao kuitafuta Tanzania ni lazima, kwa sababu it's a culture. Sasa sisi ili kukuza uchumi wetu wa ndani, lakini kukuza pia swala la tourism, sisi tunaona population kubwa sana iko kwa wanafunzi, na kama population iko kwa wanafunzi, mwanafunzi anatakiwa kuibeba.
Swala la kuzoea kwenda kwenye sehemu na vivutio mbalimbali kuanzia akiwa yuko nursery, primary, sekondari mpaka chuo kikuu. Lakini changamoto huwa kubwa ni moja. Nani pale shuleni, nani pale chuoni anakuwa responsible kubeba jukumu hilo? Kuna swala la kuarrange usafiri, kuna swala la kuarrange tourist package, kuna swala la kuarrange usalama ya hawa wanafunzi, kuna maswala tu mengine ambayo yanatakiwa wanafunzi ukifika nao jioni ukae na uweze kuwaelewesha juu ya jambo fulani. Hiki kitu nchini hakipo. Global inasema kwa sababu tuna deal na elimu, basi pia tunaleta elimu inayohusiana na tours. Kwa hiyo walimu wakuu wa shule wanaweza kudeal na hilo kuhusiana na hivyo. Lakini not only that, tuna department nyingine hapa ya Global Education, lakini upande wa medical tourism. Medical tourism tumekuwa tukisikia nchi ya India imefanikiwa sana duniani kwenye upande wa medical tourism. Watu wanatoka katika nchi yetu wanakwenda kwao, wanatibiwa na wakimaliza wanapita angalau kuangalia sehemu ambazo ni tourist attraction. Lakini mbona facility zile zile walizonazo katika kipindi hiki cha miaka 5, mimi nadhani hakuna anayedoubt juu ya expansion ya sekta ya afya katika nchi yetu. Hakuna anayedoubt juu ya facility tulizonazo katika nchi yetu. Lakini medical tourism inaweza kutuletea fedha nyingi kama ambavyo inavyo contribute fedha nyingi kwenye baadhi ya nchi zilizoendelea. Tunataka sasa watu kutoka Zambia waje Tanzania, watumie Jakaya Kikwete pale Heart Institute, watibiwe, watumie Ocean Road, watumie Moi, watumie hospitali zetu za ndani. Lakini pia kuna kesi ambazo zinakuwa ni extra na zinahitaji super speciality doctor in hospital, then Global Medical Tourism it is there kwa kazi hiyo, na inaongozwa na madaktari ambao ni professional, kwa wako hapa. Lakini nje ya hili, kwa hiyo kuhusiana na wote wenye collaboration wanataka hospitali za ndani zinahitaji kujenga mahusiano na hospitali za nje. Ziko hospitali za nje zinahitaji collaboration na hospitali za ndani. Collaboration ambazo ni active. Sisemi hakuna collaboration, ila kuna wale ambao tayari wana collaboration na kuna baadhi ya hospitali ama vituo vya afya havina collaboration. Tunawataka investor walioko nje waje huku bila kuwaambia sisi tuna nini. Hawana sababu ya kwa nini waje. Zamani wamezoea ukiwaambia kwa nini tusije tukafanye surgical camp Tanzania, wanakuambia hamna vifaa. Nani amekwambia kwamba vifaa tumekwisha vipata? Sasa hivi ni lazima kutangaza sekta yetu ya afya kwa kuwaambia vifaa tunavyo na hatuna tatizo na madaktari wazuri tunao, ila tunahitaji sasa kutransfer technology na kushare what they have and what we have ili tuweze kuendelea kukuza nchi yetu. Kwa hiyo upande huo, lakini nje ya hapo kuna upande pia wa university za UAE. Anayetaka kusoma Dubai, anayetaka kusoma kwenye ukanda huo wa UAE, university zipo. Lakini kuna university za Malaysia. Kuna wanafunzi wanataka tu, mimi bwana, no matter what I want to be in Malaysia. Manake nikiwa Malaysia pale, unajua pale tayari tuko kwenye belt ya economic tiger country. Nitatoka pale nitaenda Singapore, nitajifunza Singapore yaliyoko, nitachukua huko innovation, nitaleta Tanzania kwa ukuaji wa nchi yangu. Mzazi yeyote, mwanafunzi yeyote ambaye anafikiria siku moja anaweza kusoma katika nchi ya Malaysia ama anaweza kusoma katika nchi za Africa and UAE, tafadhali wewe jua maonesho ya 15 ya Tume ya Vyuo Vikuu ndio sehemu sahihi. Unapaswa kuja useme tu Global Education Link wako wapi, na naamini yeyote utakayemuuliza Global Education Link wako wapi, kama haujapata wa kukueleza wako wapi, basi mabango yataanza kukuambia sisi tuko wapi. Lakini not only that, kwa kozi zote, Faculty of Engineering, Basic Science, Medical Health courses mbalimbali. Lakini kama sio Malaysia ama UAE, lakini unaweza pia kwenda nchini China. Kama unavyofahamu, tunaongelea China kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zinatazamwa na dunia kwa kiasi kikubwa sana kwa teknoloji zao. Hatutazami nchi kwa sababu ya kuitajataja, tunatazama nchi kwa sababu ya output yake. Je, tuna output zipi ambazo China wanazo tunatamani Tanzania tuwe nazo? Kwa hiyo mwanafunzi ambaye mwenye interest ya kusoma China chochote, kusoma Urusi chochote, unapofika kwenye mabanda ya Global Education Link, wewe usipate shida. Unachopaswa kufanya, na katika nchi za China, jaribu kuangalia university Ziko nyingi. University peke yake za China tunazo over 60 university za kozi zozote. Unasema nataka petroleum engineer, don't worry, university yake hii hapa. Nataka architects, nataka animation pamoja na designing, unaambiwa chuo hiki hapa. Mimi nataka medicine, unaambiwa chuo hiki hapa. Utapewa option, chagua kulingana na uwezo uliopo. Na niwaeleze wanafunzi, niwaeleze wazazi, gharama za usomaji wa vyuo vikuu nje ya nchi tunaongelea kuanzia, kwa mfano kama nchi ya China tunaongelea tunaanzia dola 2000, dola 3000, dola 2000 kozi zote za engineering, 2000, 2500, tunaongelea milioni 4,300,000 mpaka milioni 5.5. Hiyo ni school fees kwa mwaka. Tukiongelea accommodation, tunaongelea accommodation almost dola 1000 mpaka 1200, ni milioni 2 na laki kadhaa. Na bajeti za matumizi za kila mwezi tunaongelea kati ya dola 100, dola 200, na mzazi anaweza kuwa anaituma kidogo kidogo. La msingi, mwanafunzi ambaye anakuja katika maonesho haya ama upo nyumbani, ufahamu katika mabanda ya Global Education Link swala la kukusaidia matching matokeo yako, angalia na kitu unachotaka kukisoma as a career for your future. Ndio jukumu letu na ndio kazi iliyotuweka hapa, ni kukusaidia, kukushauri, kukuelekeza, kukuelewesha, kukuambia chuo hiki kwa bajeti yako hapana, nenda chuo hiki kwa bajeti hii. Na utakaposema uwezo pia wa 100% wa kulipa kwa 100% sina, usipate shida. Utaratibu wa mikopo isiyokuwa na riba pia na wenyewe upo. Unachopaswa kufanya, inuka nyumbani, hata kama ukiwa ni form 5, kwa sababu mwakani utakuwa form 6 na utataka kujoin vyuo vikuu. Wewe mzazi, kama huyu mtoto yuko darasa la 5, yuko form 2, yuko form 3, swala la kuingia katika maonesho ya 15 ya elimu ya juu nchini yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu peke yake itamjengea mwanao spirit ya kuhisi kwamba siku moja na yeye atakuwa katika upande wa elimu ya juu katika nchi hii. Njooni, kwa sababu haya ndiyo maonesho peke yake makubwa katika nchi hii yanayohusiana na swala la elimu na hasa elimu ya juu. Sasa Global Education Link, we are here na tunakusubiri. Wish you all the best. Mungu akubariki sana. Mr. Pasco, nakushukuru sana kaka.
Asante sana. Huyo ni Abdulmalik Molel, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, akitupa introduction ya mabanda ya Global Education Link kwenye maonyesho ya vyuo vikuu TCU ya 15 kwa mwaka huu. Kuna mambo mazuri sana Abdulmalik ameyazungumza, ameyaonyesha, lakini kitu kikubwa zaidi nataka kuwasisitiza nyinyi, Abdulmalik amesisitiza nyinyi wanafunzi wa form 5, form 6 njooni. Mimi kama mzazi nasisitiza wazazi wanaojali, usiache mtoto wako aje peke yake. Vitu ambavyo vinatumiza sana wazazi ni kuingia gharama kubwa kumsomesha mtoto kwa pesa nyingi, alafu umekuja kumsomesha mtoto kozi ambayo haina ajira. Watoto wetu nyumbani tunao, na vyuo vikuu wamefika na degree wanazo ziko kabatini. Sasa ili hilo lisitokee, mzazi usimwache mtoto peke yake. Njoo Global Education Link na mtoto wako. Wataalamu wa Global watakueleza kozi gani zina market. Mtoto wako akienda kusoma, akirudi ajira inamsubiri. Sasa kwa vile leo ndio introduction, kila siku kwa muda wa siku 5 zijazo tutakuwa tunakuja hapa Global Education Link kidogo kidogo kuonyesha kipande cha siku hiyo ni kipi. Kwa niaba ya Abdulmalik Molel, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Karibuni tena katika maonyesho ya TCU kila siku ndani ya banda la Global Education Link. Asanteni na kwaheri.